Hivyo niko hapa leo kukabidhi mifuko hii 400 kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, ikiwa ni ahadi yake aliyoitoa mnamo Disemba 30 mwaka 2023 kwamba atatoa mifuko hii 400 kutoka kwa mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mtwara ambaye ni Dangote Cement. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara amenituma nifikishe salamu kuwa mkoa wa Mtwara utaendelea kuwa pamoja na mkoa wa Manyara kwenye maafa haya yaliyotokea, na pia mkoa wa Mtwara unaombea majeruhi wote wazidi kupona kwa haraka na roho za marehemu ziweze kupumzika mahali pema peponi. Ndugu zanguni, kukabiliana na maafa ni jukumu letu sote. Shiriki sasa, chukua hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Kwa niaba ya serikali tunashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mtwara na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara na wadau wa maendeleo wa Mtwara kwa kuendelea kutuunga mkono wananchi wa Hanang na Wanamanyara. Nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 12 mlifika hapa, mlikuwa mmeleta mahitaji mbalimbali ya chakula, malazi na vifaa pia vya ujenzi. Lakini leo mmekuja kwa mara nyingine, mmetuletea mifuko ya simenti 400 ambayo itasaidia kuongeza nguvu kwenye ujenzi wa nyumba za wananchi ambao walipoteza nyumba tarehe 3 mwezi wa 12. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais ameamua kujenga nyumba ili wananchi wale waweze kupata makazi ya kudumu baada ya kupoteza makazi waliokuwa nayo awali. Na moja ya mahitaji ambayo yanahitajika kwenye ujenzi ule ni simenti. Na nyinyi leo mmeleta mifuko ya simenti 400. Tunashukuruni sana kwa msaada huu, umefika kwa wakati muafaka kwa sababu ujenzi unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Tunashukuru sana, mtufikishie salamu zetu, lakini niseme tu asanteni sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu toka mafuriko haya yametokea, yeye amebeba jukumu la kuhakikisha waathirika wanapata mahitaji ya msingi na mambo mengine yote. Kwa kuleta vifaa hivi vya ujenzi, mifuko hii ya simenti, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais, watu wa Mtwara na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara na wadau wa maendeleo. Asanteni sana, asanteni sana.
Pengine mkuu wa wilaya, hatua za ujenzi, kuanza ujenzi kwa ujumla zikoje kwa sasa taratibu?
Kwa ratiba za ujenzi kwa hivi sasa, kama tunavyojua, eneo limeshapatikana, eneo limeshapimwa na ramani ziko tayari, BOQ zimeshaandaliwa. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza ujenzi.